Kwa hiyo tumepackage kama step by step issues ambazo ukizisikiliza zinaweza labda kukusaidia wewe kwenda kuanzisha katika facility yako. Lakini kitu cha kwanza ambacho tumejaribu kukiangalia, of course nilitaka niweke background, lakini background mimi naona ni mwache tu, mkimwona huyo mama mtaelewa maana ya Makole. Vitu alivyokuwa anatuambia. Mimi aliniita ofisini akawa ananieleza, lakini akawa anafanya hivi. Sasa nikawa sielewi. So I had to do what I decided to do, niliamua kwenda kusoma kujua what is accountability. Mimi nilikuwa najua accountability kwenye public administration, nikajaribu kuangalia accountability kwenye healthcare. Sasa kutaka kujua kuelewa accountability kwenye healthcare maana yake ni nini, nikaja nikagundua accountability katika healthcare ina vitu vitatu, na ndio maana nataka sema hiyo kama take home message. Kitu cha kwanza, ili uweze kumanage accountability, unatakiwa uwe umeset standards, yaani kijulikane kuna standard ipo na inapimika. Lakini cha pili, uwe na mechanism ya kumonitor ile performance ili ujue kwamba hizi standards zimekuwa met. Lakini cha tatu, uwe na rungu. Nikisema rungu mnanielewa? Jinsi gani utamfagilia mtu aliyefanya vizuri, lakini na kusummon bad performance. Ndio maana tunakuwa na accountability. Lakini hutaweza kusummon bad performance kama wewe manager katika system ile huta ensure kwamba there is a smooth availability of inputs. Lakini tunapoongelea inputs, tunaongelea inputs kama resources, na resources siku zote ni scarce. Kwa hiyo ile efficient utilization of resources. Kwa hiyo kilichotokea Makole ni hicho. Kwa kwenda mbele, nimepewa dakika chache sana. Hii model mtaiona. Tulifanya nini sasa kuelewa Makole? Tulikuja tukakusanya data, tukafanya document review, tukafanya informants, tukafanya FGD, tukachukua na videos tukawapa. Tukaja tukawahoji clients, tukahoji leaders pamoja na providers. Kitu tulichokuja kukigundua ni kwamba Makole walikuwa na interventions zilizogawanyika katika sehemu tatu. Ya kwanza, walianza na intervention ya kumwangalia individual ili waweze kuimprove individual performance. Na walichokifanya Makole katika kuimprove individual performance, walianza na kuhakikisha kwamba watu waliopo wanapangiwaje kazi. First what they did, kwa sababu tumezoea katika facility zetu tunafanya job allocation, tunampangia mtu kazi kwa cubic. Huyu atakuwa labor, huyu atakuwa OPD, huyu atakuwa theater. Si ndio tunavyofanya jamani? Nasikika? Si ndivyo tunavyogawa watu? Sasa what if kwenye theater haijawahi kutokea kwenye muda wote labda 3 days kwenye upgraded health center hakukuwa na procedure yoyote? Maana yake yule mtu atakaa pale afanye chochote, lakini kuna mtu yuko OPD anaumia. Sasa wakarudi wakasema we have to make sure kwamba tuna allocate job kulingana na standards. Kwa hiyo wakafanya job allocation by patient numbers and not by duty station only. Kitu kingine ambacho walikifanya, pamoja na kwamba tumekupa nafasi hiyo, tutataka kupata taarifa yako ya utendaji kila siku. Kwa hiyo Makole wakaanzisha kitu kinaitwa daily performance reporting, ambaye pia ni another management tool. Kuna vitu mtapewa, mtaziona fomu zao walizotumia. Na katika daily performance reporting walichokuwa wamekifanya, walijaribu kuhakikisha kwamba kunakuwa na vitu ambavyo yani mtu kila siku anafanya ana report performance. Wakafika kwenye upande wa assessment ya biometric, wakasema hii biometric kila mtu anabonyeza anaondoka, lakini clients walituambia daktari anaweza akapita hapa akaondoka, sisi tukakaa masaa mengi, yule daktari hayupo, atarudi saa 9. Kwa hiyo it means yule mtu atakuwa anafanya kazi moja, anaingia straight away, anabonyeza ile nani, anaondoka, alafu anaonekana alikuwepo, akija anatupunch.
Walifanya vitu tena vinne. Cha kwanza, walihakikisha kwamba huduma zote zinapatikana kila siku ya Mungu, either ni weekend au ni holiday, kwa sababu practice imekuwa kuna huduma ambazo zinapatikana siku zote, lakini kuna huduma ambazo hazipatikani weekend wala siku za holiday. Kwa mfano dental, kwa mfano eye. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilikuwa havifanyiki. Kwa hiyo waka make sure kwamba kila mtumishi wanakuwepo kwenye hizo huduma zao na wanazitoa. Na walifanya hivi kwa sababu at least facility iliweze kujisustain. Mtu ambaye ana NHIF kwa mfano au ana insurance nyingine ataendaje kupata hiyo huduma kwenye facility yetu kama tutakuwa hatutoi huduma ile? Kwa hiyo walifanya kama ni mechanism kwanza ya kuimprove utilization ya skills zilizopo, lakini pia kuimprove chances ya kupata more funding. Kingine walichofanya Makole, walikuwa na challenge kubwa sana ya ward round. Walikuwa hawafanyi ward round, na doctors wenyewe walisema kwamba tulikuwa hatufanyi ward round, lakini pia hata tulikuwa tukifanya haturekodi mahali popote. Kwa hiyo you can't even see whether this ward round was that effective or not effective. Lakini kilichokuja kufanyika, wakaweka system ya kurecord ward rounds, lakini pia inakuwa calculated kila siku ambapo daktari amepita. Lakini apart from that, wameweka tena kitu kingine hapo kwenye ward round kwamba at least hawafanyi ward round siku za kazi tu, wanafanya ward rounds kila siku, whether weekend ama holiday. Kwa hiyo kumebadilika sana Makole. Lakini kitu kingine ambacho wamekiongeza Makole, in fact niliwauliza kwani nursing plan hakuna, nurse anafundisha kitu gani? Lakini wanasema walikuwa wanakuwa na nursing plan kwa mgonjwa ambaye ni critically ill. Ukionekana una nafuu nafuu, wala hawahangaiki na wewe. Lakini wamefika mahali kwa sababu nesi atatakiwa na yeye kuandika alichokifanya, kwa hiyo imebidi na yeye afuate hiyo nursing plan, wakaweka form na wanafanya recording ya hivyo vitu. Kingine walichofanya ni clinical meetings. Clinical meetings zilikuwa zifanyiki kwanza weekend, lakini pia zikifanyika yani hazina zile proper recording, wakazifanya pia hizo. Kwa hiyo ina maana ni another intervention kwamba at least clinical meetings zifanyike kila siku, hata kama watu wako weekend, wale walioko weekend wafanye, walioko holiday wafanye. Kwa hiyo kingine ambacho wamekifanya Makole ni kwa upande wa customer care. Apart from clinical meeting, mnanielewa? Lakini unajua tuko mbali, sioni macho yamefunguka yamefunga. Tunaelewana? Okay. Kingine walichokifanya, walikuwa na malalamiko mengi sana. Mtaona kwenye folder tulizowapa quotes za client walivyokuwa wanalalamika kuhusiana na Makole, lakini walihakikisha wanabanana kwenye nani anaongea lugha mbaya kwa nani, kwa clients, na waka make sure kunakuwa na pleasant language to clients. Lakini apart from that, walihakikisha client anaingia Makole kwenye business, tuna kitu tunaita moments of truth. Unapoingia kwenye biashara ya mtu unaangalia pale unapoingia kwenye reception, na wenyewe waliweka moments of truth ku make sure kwamba yeyote anayeingia Makole anapata kitu kinaitwa taarifa muhimu na anaelekezwa. Na apart from ile sign posting kwamba sijui utaenda kushoto, labda maabara, kulia, sijui wapi, waliongeza na mtu anavaa kitu kinaitwa nini Makole? Uliza mimi. Kila shift yani kuna huyo mtu ambaye anavaa uliza mimi. Kwa hiyo anasaidia watu kuwaelekeza mahali ambapo wanatakiwa kwenda. Kwa hiyo inapunguza pia hata ule muda wa mtu kukaa kwenye facility. Lakini mbali na hayo, waka make sure wana variety of ways ya kugather complaints. Complaints wanagather kwa kutumia simu, wanagather complaints kwa watu kuandika, wanagather complaints kwa wao wenyewe kuchungulia, kwa sababu wana CCTV pamoja na cameras na speakers. Kwa hiyo ukikaa kwa medical officer in charge wa Makole, unaiona ile Makole yote na unaona movement za staff, unaona na movement za wale ambao wanataka kupata huduma. Na tulivyofika pale tuliambiwa kwamba kuna client mmoja aliamua kutumia hiyo opportunity vibaya, akamlaumu daktari, akalaumu watu wa nani hii wa Wameweka communications, kila simu ya kila mtu ambaye anatakiwa apigiwe, matron, sijui medical officer in charge, wale wa unit head, at least they can talk straight away. Intervention nyingine ambayo Makole wamefanya, wamehakikisha kwamba hela ambayo inatakiwa ingie Makole haipotei. How did they do that? Wamefanya kitu kimoja kwanza, wamehakikisha wale watu ambao wenye insurance wana alternative ya kuondoka. Akifika akiwa bored anaweza akahama. Kwa hiyo in order to reduce that, walichokifanya wakahakikisha wanatengeneza mazingira mazuri ya kumfanya yule mtu wa insurance apate huduma haraka na hela asipotee pale. Kwa hiyo wana separate insurance room na kwa ajili ya watu wa insurance, lakini wana separate window kwa ajili ya watu wa cost sharing. Kingine walichofanya ili wasilete ile iniquity, watu ambao wako exempted pia wana separate room. Kwa hiyo kote wanapatiwa services tofauti. Lakini wakagundua kwa watu, naibu amesema walikuwa na watu 107. What we've noted ni kwamba kulikuwa na watu wenye skills ambazo zilikuwa hazitumiki na ambazo zingeweza kuleta ufanisi sana Makole. So what they did, waliweza kuhakikisha kwamba wamemweka medical, wamehakikisha wame expand services ambazo exactly those services zilikuwa zingeweza kutolewa, lakini hawakuwa wamefikiria hayo. Kwa mfano, wali expand services kwenye upande wa dental, wali expand services kwenye upande wa eye care, lakini waka introduce new services. Kwa mfano, waliongeza ultrasound, waliongeza x-ray, and there is a story behind the ultrasound. Makole pamoja na kwamba walitakiwa wawe na ultrasound, I think it was not motivating to have it kwa sababu kulikuwa na ka system kako pale ndani kwamba ukimpeleka mtu kwa private facility unapata commission. Kwa hiyo ina maana ilikuwa ni disincentive kufikiria ultrasound. Lakini mindset ya Makole imebadilika baada ya kuleta ile ultrasound na kuona kwamba ina add value in terms of the collection na services ambazo wanatoa. Baada ya hapo sasa, kitu gani kimetokea Makole? Hatujatamani kuangalia vitu vingi kwa sababu ukiangalia utilization kwa miezi mitatu utaona kitu kidogo sana, lakini kuna vitu ambavyo tumeviona ambavyo vinaendana kabisa na ile daily accountability, vinaendana na strengthening ya ile financial systems ya Makole. Kwa mfano, ukija kuangalia issue ya lab test, lab test zinaonekana zimeongezeka ukija kwenye kuanzia Mei na June. Hapo ni pale ambapo walipoongeza other kinds of test ambazo walikuwa hawazifanyi, na walikuwa na equipment na walikuwa na hiyo capacity. Walivyoongeza, ina maana zile lab test zilivyoongezeka, ukirudi kwenye insurance, wale watu wa insurance pia wameongezeka wanakuja Makole. Kuna challenge tumeona kwenye insurance, tutaitable hapa labda kama itasaidia iwe ni issue ya policy again. Ukirudi kwenye family planning, mara nyingi tuna shida ya kwa clinic zetu zinakuwa na watu wengi, kwa hata ile counseling inakuwa ni ndogo, lakini kwa sababu watu sasa wanapimwa kwa service anayetoa na aina ya service, unaangalia hata family planning imeongezeka Mei na June, lakini apart from that ukiangalia user fee kwa upande wa June imeongezeka. Makole wamefikia kwenye user fee, mwanzo walikuwa Julai mwaka jana walikuwa na milioni 8, lakini imefika Juni mwaka huu ime double. Kwa hiyo it means ile facility funding imeongezeka, na in fact tulivyokuwa tunaongea na in charge ameanza kutumia ile pesa kuwalipa watumishi motisha, kulipa extra duty, lakini apart from that ameanza kufikiria sasa kibiashara. Kwa mfano, wamefikiria kuwa na community farm outlet ya pharmacy, wameshajenga na almost it's going to start. Na ukimsikiliza ya medical officer in charge akawa anasema anafikiri hata kuweka fence kwa sababu anaona kwamba ana uwezo wa kugenerate fund na kubadilisha mazingira zaidi. Lakini kingine ambacho tumekuja kukilearn pia kwa Makole ni kwamba hata ile spirit ya wafanyakazi imebadilika kwa kiasi kikubwa, na tuliwahoji wakati Dr. Gwajima ameenda, walisema kwamba hawakuwa wanamuelewa, hawakuwa wanamuelewa kabisa, kwa sababu alienda pale kama was it a bulldozer, aliwatingisha kweli kweli, wakawa confused. Kuna wengine walikata tamaa kabisa, including medical officer in charge alisema yeye alikuwa tayari tu, hata angeambiwa ondoka siku hiyo angeondoka tu.
Wameona kumbe hivi vitu vinawezekana within their own facility. Kwa hiyo kumekuwa na mabadiliko makubwa sana in terms of spirit na ile team building ya Makole, na kiasi cha kwamba hata juzi sisi tumewaletea vitu, tumekuta kuna watu wametengeneza t-shirts za Makole. Wapo? Hebu tuwaone jamani. People are happy to identify themselves with Makole. So they want people to know that they are from Makole. Kitu ambacho ni kizuri sana. Lakini ukiangalia hata ratio siku kwa siku daktari anaona watu wangapi? Yaani kabla ilikuwa imeshuka sana before, yaani ilikuwa ni ratio ya 1 to 13 kwa daktari mmoja ambaye tumemweka kama Dr. 1. Tumemtrace huyo daktari baada ya miezi 6 amefikia ile level ya 1 to 40. Kwa hiyo imeonekana kabisa kwamba tayari ule uwajibikaji umeongeza hata ile ratio ya 1 to yani mfanyakazi anatakiwa afanye watu wangapi. Lakini wananchi wanasemaje? Wananchi wanasema zamani kulikuwa na queue, sasa hivi hakuna. Kuna mmoja anasema mimi nilikuja hapa saa 1 asubuhi, saa 2 nimeshaondoka, nimehudumiwa. Lakini apart from that, clients wote wamekuwa wanasema kwamba wako well attended, customer care imeongezeka. Lakini haya hakutokea hivi hivi, kulikuwa na critical success factor. Walikuwa na mlezi ambaye alikuwa anawafuatilia sana, na tukasema hii ni model ambaye pia ni vizuri kuicommunicate kama mtakwenda kufanya kwenu, kwamba huyu mlezi kwanza alielewa change, lakini baada ya kuelewa change lazima mlezi awe na capability ya kubuild team, lakini lazima awe na uwezo wa kumentor. Kwa hiyo asiende mlezi ambaye hana experience ya kufanya kazi kwenye hiyo level, awe anajua ana mentor kitu gani, awe na uwezo wa kucoach, kudocument na kuweza kuwarudishia feedback ili waweze kuimprove performance. Tukasema mbali na hayo tunajifunza kitu gani kutoka Makole? Mimi nilikuwa nimeambiwa na dakika 3, lakini naomba hii niiseme kwa meza kuu, ni kwamba ukiangalia kilichotokea Makole, pamoja na kwamba kwa sehemu zingine zitakuwepo, lakini turudi kuangalia na system zetu zilivyo. Tuna supervision guidelines. Hizi supervision guidelines hazituonyeshi sana tuende tukasupervise nitty gritty za leadership na accountability. Kwa hiyo ni kujaribu kuangalia zile guidelines zinatupeleka wapi. Kama zinahitaji kubadilishwa, basi mtu akienda kusupervise ajue anaenda kusupervise kitu gani. Kwa hiyo ina maana ni kama inherent problem inatokea kwa RHMT, anaangalia kitu kingine, CHMT anaangalia kitu kingine, kwa yule wa mwisho anakuwa hawezi kufanya kile ambacho anatakiwa kufanya. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa na hiyo challenge. The last thing, tuna recommend kitu gani? Ili accountability itokee na nguvu ya hiyo summon itokee, lazima kuwe na structure kuanzia national level mpaka lower level. Kwa mfano katika national level huku chini tuna HMT, ukirudi district tuna CHMT, ukirudi regional tuna RHMT, national level tuna nani? Tuna watu ambao wako segmented, wanaangalia vitu vyao, but wanaweza wanakaa kama RHMT. Kwa hiyo ni issue ambayo tunairudisha kwa upande wa serikali wajaribu kuona kama itaweza kufikiriwa ili mtakapoamua kuscale up. Lakini nyingine ni kurevisit sasa RHMT function na CHMT, kuongeza vitu ambavyo vitafanya waangalie accountability. Na kingine cha mwisho ni kutumia technology, na tumeona Makole ni nzuri, inahitaji kuwa scaled up kama ingewezekana. Mimi naomba kuwasilisha, kuna banda ambalo liko kule, tulivyopackage hivi vitu vyote tumewapa Makole, kuna posters, kuna CDs na kila kitu.
Malizia. Umeongezewa dakika 5.
Lakini imegoma kufungua. Nitaka niwaonyeshe mama mmoja aliyekuwa ana appreciate, lakini bahati mbaya nilitakiwa niwe nimemkabidhi hiyo video. Si ndio? Zipo lakini haiko hapa sasa. Kwa hiyo atakuja kuiweka baadaye iweze kulink.
Hii Makole, there is something to learn in terms of change management. Siku zote change lazima iwe na, yani ukitaka Makole wako kwenye level ya reinforcement, walikofika lazima waendelee kumaintain, isije ikatokea ikafika mahali Dr. Gwajima, maana ukishafika kwenye ukatibu mkuu unaweza ukapelekwa kwa katibu mkuu maji. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ibakie pale, iwe ndio culture. Lakini turudi kwa nyinyi ambao mtaenda kuanza, ni lazima kuwe na awareness. Sio awareness that change is happening, but awareness of the need for change. Na ili uweze kuwa aware of the need for change, mjue what are the weaknesses. Na weaknesses mara nyingi vitu ambavyo vina fail kampuni yoyote sio ile business yenyewe, ni management system ndio huwa ina fail kampuni. Wanasema 80% of the problem of any company is within the management and 20% on that type of business. Kwa hiyo kingine, desire, lazima mcreate desire. Hawa watu wa Makole, Dr. Sonisamee, wa Makole, mimi naweza sijui kama nitakuwa nasema uongo, lakini nilijaribu kuwahoji. Mwanzoni walikuwa wanabadilika kwa sababu ulitaka uwabadilishe. Mpaka ulivyoona matokeo ndio wakakuelewa, au sio medical officer in charge? Walikimbizwa kimbizwa wakakimbia, lakini sasa huko nyinyi hamtakuwa na meno makali kama ya huyu mama, watu wakakimbia. Kwa hiyo you have to create that desire for change. And another thing, you have to look of what people are able to do. Asali na maziwa. Kwa hiyo onyesha ile asali na maziwa watu wakusikie. And another thing, hiyo reinforcement. Lazima uwe una follow up, wasipotee, wafike. Kama ni kondoo wako watano, fika nao basi. Mimi naomba niwashukuru. Mengine mkienda kwenye banda mtapata mengi sana. Asanteni sana.
Khadija, naomba Makole mje hapa mchukue picha kwa sababu hii wote Makole njooni hapa. Na walezi wa RHMT wote naomba mpige hapa.
Sasa itabidi mpokezane kupiga picha.
Asante. Kwa majina naitwa Dr. John Matiko, ni medical officer in charge wa
Pigieni makofi jamani. Huyu alilia, alitaka kuacha kazi, lakini leo
Makofi mengi kwake jamani, eh?
maana ya management ni kwamba wewe medical officer in charge, wewe DMO, wewe RMO, unatakiwa kuichange ile organization.
Sio rahisi kufanya mabadiliko.
Mambo yote yanayotokea hapo chini hayatokei, ni yanahitaji Musa wa kuonyesha njia na kuyabadilisha. Kwa hiyo hiyo roho mkiishika, hata sisi madaktari tunaosema kazi yetu ngumu, mshahara kidogo, hizi taasisi zina uwezo wa kutulipa. Huyu amelipa watu 109 kwa pesa yake ya ndani na anaendelea kupata nyingine nyingi, ina maana anaweza kai-maintain ile organization. Na ukienda kwenye makampuni makubwa ya kina Dewji, Mo, matajiri waliotajirika, walivichukua vile vitu vikawa vyao, wakaona wao wenyewe ni part of solution, sio part ya kulalamika. Na ni mpaka utakapofikia level hiyo kwenye taasisi yako umwambie mtu, mimi hapa sina shughuli na wewe kama ufikii pointi hizi, watu wataenda na wewe, na unaweza ukapewa taasisi kubwa, hata ukaanzisha private yako, kwa sababu practice umeshaipata, ukajiajiri na ukaajiri watu na ukamaintain mtaji unao. Ndio message niondoke nayo DMO.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Dr. Gatete Mahava, ni mganga mkuu wa halmashauri ya Lindi, lakini naomba nichukue nafasi hii kuishukuru timu yangu. Kwanza kabisa nimshukuru naibu katibu mkuu kwa sababu amekuwa ni mwanga mkubwa kwetu.
Mualikeni huyu mama Mary, huyu mama huyu, machozi yake na sweat yake nimeiona, nikamwambia uonje uongozi, na alikuwa anayaweza. Saa 8 za usiku, saa 9 za usiku, resistors walikuwa wengi, maneno yalikuwa mengi. Huyu naye ametoka RHMT haja kutuvuruga huyu, huyu wa Gwajima, wa Gwajima. Sio mimi na plant tu kitu ili watu wakumbuke waendelee wenyewe. I will not stay in TAMISEMI forever. Mtakuja nyinyi, mnakuja na organization culture gani? Hebu msikilize Mary dakika 2.
Asante sana naibu katibu mkuu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi huu wa sasa, na kitu kikubwa ambacho kilikwenda kufanyika kama mlezi katika kituo hiki cha Makole, cha kwanza kabisa nilitafakari kwamba ni service delivery zipi zinazotakiwa kupatikana katika kituo cha afya Makole, na kuanzia hapo nilianza ufuatiliaji wa hapa na pale. Kwa kweli haikuwa kazi rahisi.
Ni kazi ya kujitoa na ni kazi ambayo inahitaji kutiana moyo maeneo ya kazi, na kwa kupitia hayo usiku na mchana, hiki ndicho ambacho kimetokea.
Matroni hakuwa nyuma. Huyu ulikuwa nikienda anageuka blue, sogea hapo uongee. Leo yeye anasimama anaibeba Makole na kuisambaza kwenye vituo vyake vingine vyote. Hebu mumsikie na anawaambia nini wauguzi wenzake.
Jamani, napenda sana kwanza kabisa kumshukuru Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI Dr. Dorothy Gwajima. Kwa kweli kwa siku ya kwanza alipofika pale tulikuwa bado hatujamuelewa anataka nini. Tulichanganyikiwa sana, maana kila alichokuwa akikihitaji sisi hatuna, hatukuwa na equipment yoyote, kitu chochote, lakini alitupa mwanga, akatupa miongozo na sisi tukayafuatilia yale aliyokuwa anataka tuyafanye. Na sasa hivi kama mlivyoona kwenye presentation tumefika mahali. Kwa kweli nawasihi sana wauguzi wenzangu, tufanye kazi kwa weledi, na tukiweza kufanya hivyo basi tutafanya kazi kwa kuwajibika katika kulitumikia taifa na kutibu.
Makatibu ni watu muhimu sana. Makatibu, mkienda mkasoma zile kazi zenu 13 kwenye Public Servant Scheme 2009, nyinyi ndio mkono wa kuwatoa hawa watu wote waende wanapotakiwa kwenda. Majukumu yenu ya makatibu wa afya yamekuwa designed in such a way, nyinyi mnawadrive wengine wote kuwaelekeza kwenye performance merit. Huyu katibu alishachoka juzi juzi, ananiambia dokta, unajua huyu sio unatugombeza sisi, tunakwambia yani sisi tunaona hivi tumeshindwa kufanya kazi. Nikamwambia mimi mwenyewe nagombezwa kila siku asubuhi mpaka mchana na niko ngangari na kupushi ili uende. Kuna hela leo unawalipa watu kwa hela yangu sasa. Hebu sema.
Habarini za jioni. Ya kiukweli tunamshukuru sana Naibu Katibu Mkuu na timu nzima ya CHMT Jiji la Dodoma. Kiukweli hali ilikuwa mbaya, lakini tunashukuru kwa maelekezo yake na kwa kurudi kwenye miongozo na taratibu zetu zinazotutaka tufanye kazi kila siku. Kiukweli tumefika pahala. Tunakushukuru sana.
Amen. Huyu mdachi huyu ndio kipindi fulani alikaimu, nilianza naye akageuka rangi zote. Na hebu mdachi unasema nini? Yeye ni dental specialist huyu hapa, ana nani yake nzuri, vuruga kweli kweli. Unaona?
Asante sana, asante sana dokta. Samahani, sauti yangu kidogo imekauka, lakini kiukweli Dr. Gwajima la kwanza kabisa alituonyesha weakness yetu kwa kutumia takwimu kama alivyokuwa anasema, na alikuwa anaonyesha hata picha kabisa. Sasa that is fact, kuna ukweli, wewe unaona magodoro mabovu, utabishana na hilo. Kwa hiyo sisi tulichofanya tulikubali kwamba, na ndio kitu cha kwanza kabisa, lazima ukubali kwamba una weakness. Sasa kama wewe unaona godoro bovu alafu unalifunika unasema a sitaendelea kuwa bovu. Kwa hiyo tulikubali kwamba kulikuwa na maeneo ambayo yalikuwa na weakness. Kwa hiyo tukatoka pale, wakati tunaendelea na Makole Model, na vile vile tukajitahidi na baadhi ya vituo vingine, tukaamua sasa na vyenyewe vibadilike. Kwa hiyo si Makole tu peke yake, saizi hata ukienda baadhi, si ukienda vituo vya afya vingine, ukienda Hombolo, ukienda Mkonze, utakuta yale yale mabadiliko yanayoendelea Makole na yenyewe nako tumepeleka. Kwa hiyo la msingi sana ni kukubali fact, tukubali kwamba kuna tatizo, alafu tukitoka pale tuwe willing to change. Asante sana.
Asante sana jamani, bila teamwork haya mambo hayawezi. Tumsaidie rais kwenye operational costs, tuombe mambo makubwa ya infrastructure. Huo ndio mwelekeo wa accountability glue. Mkumbuke glue. Adija, hii timu yako naishukuru sana hii yote iliyofanya mambo. Hebu sema neno kidogo kama mkaribisha moja. Katika maeneo yenu DMO na RMO, tunapofanya haya mambo, kuna partners wako muwatumie, they can be good consultants wa kuandika hivi vitu, kudocument hivi vitu na kuwaguide. Lakini lazima RMO, DMO, medical officer in charge muwe wa kwanza kusweat, kuonyesha mnataka kitu, then consultants anakuja baadaye kuja kuwa support.
Nashukuru sana. Sawa. Kwanza kabisa nashukuru sana kwa kupata nafasi hii. Tulikwenda Makole Kweli tukakuta kuna mabadiliko makubwa. Kwa hiyo tulifanya kazi ya data collection, tukawahoji wagonjwa, tukaongea na watumishi, tuliongea na watu mbalimbali, kweli tukakuta kuna mabadiliko makubwa.
Basi naomba tuishie hapa. Nafikiri picha mtakuwa mmezichukua. Hii ni timu ya Makole. We are going to make it a copy and paste ya Makole ndani ya mkoa wa Dodoma. Hizi halmashauri zote 8 za Dodoma zimeshakuja. Kila halmashauri inatakiwa create Makole copy moja, na wameshaanza, ili baadaye tuweze kucascade kwa kuita mkoa wa Singida, Morogoro, wengine huo mmeshaanza. At the end tunapokuja mwaka kesho, swali moja, how many Makoles do we have ifikapo mwaka kesho? Hili jamani linawezekana, ninaomba muondoke nalo, na nyinyi watu wa Makole, uzoefu huu mlionao sio tu peke yake, muende kwenye maeneo mengine mkajifunze kadri mnavyowaelekeza wengine, na nyinyi muige mazuri ya kule, muje kuyaongezea hapa. Nimesema Makole itaipunguzia RRH Dodoma mzigo and it will be the center of excellence na ni learning ground kwa watu wote wanaotoka maeneo mbalimbali, lakini na duty ya kutengeneza Makole copies ndani ya Dodoma ziwe nyingi, ili wageni wasiwe wanakuja tu Makole, waishie na kwenye vituo vingine, na tutawapa duty ya kucreate Makole copies kwenye mikoa yao. Baada ya kusema hayo, mimi nawashukuru sana. Hii ilikuwa ni testimony ya 90 days kama Entebbe. Entebbe ilikuwa ni 90 minutes. Makole 90 days tumeweza kufanya kazi na results zake ni hizo hapo. It is possible. Jamani, tunaweza hatuwezi? Inshallah, Mungu awabariki.
Asante sana Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI. Asante Kituo cha